Wakati dunia ikitaraji kuadhimisha siku ya wanawake mwezi ujao, inadaiwa bado vitendo vya ukatili wa kijinsia, ubakaji, ndoa na mimba za utotoni ni kikwazo kikubwa kwa Tanzania kufikia usawa wa kijinsia. Akifungua mkutano wa kujadili malengo ya maendeleo endelevu ulioandaliwa na Young Women Christian Association of Tanzania YWCA, mkuu wa kitengo cha huduma za sheria katika Wizara ya Afya, Jinsia, Wanawake, Wazee na Watoto, Viknes Mayao, amesema matukio mengi yanayodidimiza haki za wanawake na watoto yapo zaidi vijijini.
Kwa kupitia wizara yangu naweza tu kusema kwamba sasa hivi tunaamsha ari kwenye vijiji na mikoa mbalimbali, kwa sababu tumegundua hilo tatizo kwamba ni mikoa mingi na vijijini kule wanawake hawafikiwi. Kwa kama umeona program za wizara yangu sasa hivi au wizara yetu ya maendeleo ya jamii imejikita zaidi vijijini kwa kupitia ushirikiano na serikali za mitaa. Kwa sasa tunafikia vijiji na mikoa mbalimbali, kwanza kuwaelimisha, lakini pia kuamsha ari yao kujiletea maendeleo, kwa sababu serikali haitaweza kumfikia mtu mmoja baada ya mwingine kumletea maendeleo yake, isipokuwa kumuelimisha aweze kuona umuhimu wa kujiletea maendeleo yake mwenyewe.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma Fatma Tafik amesema hali ni mbaya zaidi kwenye mkoa huo kwa sababu jamii bado haijaamua kuwekeza kwa mtoto wa kike.
Labda hali ya ndoa za utotoni, mkoa wa Dodoma una rank wa 4. Unaona? Kwa hiyo hiyo inakuonyesha jinsi gani hali bado sio nzuri, kwa sababu bado jamii ya watu tuseme labda ya mkoa wa Dodoma bado hawajafahamu umuhimu wa watoto wa kike. Lakini na masuala mengine ya ukatili, swala la ukeketaji bado tunaendelea, kama nilivyosema ndoa za utotoni. Sambamba na hilo, bado hata swala la kutoona umuhimu wa watoto wa kike kupelekwa shuleni. Kwa mfano, katika baadhi ya maeneo kuna watoto wanaachishwa shule na kwenda kufanya nini? Kuozeshwa. Nikuchukulia mfano, juzi juzi hapo kuna kesi ya wazazi katika eneo fulani la Kawawa ambapo binti yao walifaulu kwenda sekondari, lakini wao waka prefer kufanya nini? Kumuozesha. Na kwa taarifa ambazo nimezipata jana kutoka kwa afisa maendeleo wa wilaya ya Chamwino kwamba wale wazazi kweli wameonekana kwamba na makosa, wamefanya nini? Wamefungwa mwaka mmoja mmoja, pamoja na wale wote walioshiriki kuhakikisha kwamba mtoto anafanya nini? Anaolewa.
Katibu mkuu wa YWCA Dr. Grace Soko amesema dawa ya kufikia usawa wa kijinsia ni kuendelea kutoa elimu kwa wanawake na wanaume, jambo wanalolifanya.
Namna gani mila zinakwamisha? Na kama nilivyosema, mtu anazaliwa ameikuta hivi ndivyo ilivyo. Kama vile mtu anavyozaliwa anaikuta dini anayoiamini. Kuja kumbadilisha inachukua muda mrefu sana. Kama nilivyosema, dawa ya kuweza kubadilisha mindset za watu katika mila potofu ni kwanza kuwaelimisha, kwa sababu hutakiwi kumuondoa mtu kile anachokifikiri, ila mtu mwenyewe akiondoe yeye mwenyewe kichwani kwake taratibu baada ya kuelewa. Kwa hiyo ni kivipi hizi mila na desturi zinakwamisha? Kama nilivyosema, mfano unakuta ndoa za utotoni, mila zinaruhusu; unakuta ukeketaji, mila inaruhusu. Kwa hiyo kwa kupitia vitu kama hivyo ndo zinajimanifest kwenye mila na desturi.
Utafiti wa hali ya afya ya uzazi, mtoto na malaria wa mwaka 2015-2016 unaonyesha kuwa idadi ya wasichana wanaopata watoto katika umri wa miaka 15 hadi 19 imeongezeka mpaka kufikia asilimia 27 mwaka 2015 kutoka asilimia 23 mwaka 2010.